Alright. Tutaanza moja kwa moja na katika statements za mabenki huwa kuna statements kuu tatu ambazo ni muhimu, ambazo moja ni statement of profit or loss, then ambayo hii inaonyesha mapato ya kampuni, wapi ilitengeneza hela, gharama zilikuwa wapi, lakini faida ilikuwa shingapi, and what were the drivers. Kuna statement of financial position ambayo inaonyesha afya ya kampuni, ina assets vipi, madeni yamekaa vipi, lakini kuna statement of cash flows na baadaye statement of equity. Cash flows is more of cash ilitembeaje ndani ya taasisi husika kwa kipindi hicho husika ambacho hiyo report ina report. Equity ni more of ownership sasa, wamiliki wakoje, kama kuna equity changes, yani umiliki ulibadilika, ilikuwaje hivyo. So tukianza moja kwa moja na statement of profit or loss ambayo inaonyesha kampuni ilitengenezaje hisa, ilitengenezaje faida. Tunaanza na kampuni ya CRDB kama ambavyo logo iko hapo, ni kwamba benki inafanya biashara ya kukopa, maana yake inatengeneza hela kupitia ile riba ambayo inamchajisha mkopaji. Ikisema inakukopesha kwa riba asilimia 18, maanake hilo ndio pato, chanzo cha pato la benki, na hilo ndio the fundamental ama the core business of a bank. Mapato yanayotokana na riba kwa Kiingereza yanaitwa interest income, ambayo ndio huo mstari wa kwanza kabisa hapo juu. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 mpaka 24 haya mapato yalikuwa kwa asilimia 27 kutoka trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.5. Na ili uweze kugenerate haya mapato ya riba kuna gharama zake, sawa. Hizo gharama ziliongezeka kwa asilimia 19 kutoka bilioni 350 mpaka bilioni 417. Na kuna kipimo ambacho kinaitwa net interest income, ambapo hii interest income unatoa interest expense, yani unatoa ya zile gharama za unatoa mapato yaliyotokana na riba, unatoa gharama za kupata hayo mapato, sawa. Unapata sasa zile ile mapato ya riba safi kabisa bila gharama, ambapo tunaona aliongezeka kutoka bilioni 845 mpaka trilioni 1.1, ambapo ni ongezeko kama la asilimia 30. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, ukifactor in gharama za kupata haya mapato, mapato yanayotokana na riba yalipanda kwa mwaka husika 2023 mpaka 24 kwa asilimia 30. Sasa benki huwa zinaangalia.